Imekuwaje?
Wasiwe wepesi wa kuhukumu kwa sababu hawajui kilichokuwa nyuma. Hilo ndo neno langu, asanteni kwa kunisikiliza.
La mwisho.
Wasiwe wepesi wa kuhukumu, hawajui kilichopo nyuma. Hilo neno langu la mwisho. Asanteni kwa kushiriki.
Nikuulize swali moja la mwisho. Tunajua uongozi una mambo mawili. Umechaguliwa. Lakini endapo kienda tofauti na ambavyo amekuchagua BAKWATA utatumbuliwa.
Ni sahihi.
Yaani utasimamishwa.
Ni sahihi.
Unaenda vipi BAKWATA ili mradi kuhakikisha ya kwamba hutokuwa kiongozi ambaye unakwenda kuenguliwa, kwa sababu juzi kati tumeona baadhi ya viongozi wameenguliwa kwenye nafasi zao.
Utaratibu Kwa ufupi ninachosema, nitasimamia misingi na katiba ya BAKWATA inafahamika, nitaisoma, nitafata taratibu, sitatoka katika nyenendo. Sijawahi kuwa na historia ya kutumbuliwa kuanzia sehemu nilizopata uongozi. Sijawahi kutumbuliwa. Uwezi kusema kwamba mimi nafanya nini, ila nyuma ya pazia mimi binafsi ni mtu wa imani. Licha kwamba nafanya hizi harakati, mimi ni mtu wa imani. Huwa nawaambia watu siku zote, nayoyazungumza mnesi kama naweza nazungumza tu maneno ya kumzushia mtu. Mara nyingi nazungumza kitu ambacho nina ushahidi nacho. Ushanifahamu? Kwa kufikia hatua hii, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na ahadi yangu kwa Waislamu nchi nzima na duniani kiujumla, kwa kile Allah atakachonijalia ndicho nitakachokifanya chenye kheri kwa ajili ya Uislamu, kwa sababu Allah amenichagua niweke walau kidogo tu alama kidogo katika dini ya Uislamu. Ushanifahamu? Na bahati nzuri wewe unajua mimi ni kitengo cha habari, kwa hiyo tunakuja kubadilisha wilaya Kigamboni, na inshallah kwa uwezo wa Mungu nataka nionyeshe BAKWATA taifa kwamba Ahmed Kombo kaingia. Tunataka tuone mabadiliko kitengo cha habari wilaya Kigamboni, nataka tuone mabadiliko lengo la mawasiliano, kwa sababu mimi sijateuliwa kitengo cha habari, isipokuwa na mchango wangu na taaluma yangu nitahakikisha kwa uwezo wa Mungu taasisi ya BAKWATA inapata heshima. Ushanifahamu? Hilo ndo nalo liahidi. Kama kuna jambo nimelikosea mniwe radhi, maana ni binadamu, sina ukamilifu. Kwa deni nilokuwa nalo mimi kwa Mwenyezi Mungu ni kuitumikia dini yake. Kwa lilivyokuja ili wazo, wezi amini, nimejaza fomu dakika ya mwisho. Kizungumza watu wa mwisho kujaza fomu ni mimi. Dakika ya mwisho. Ushanifahamu? Nikasema namwachia Mwenyezi Mungu. Nikaenda nikapiga raka zangu mbili. Allah, kama ili jambo lina kheri na mie nipe, kama lina kheri na mimi naomba niweke nalo mbali. Ushanifahamu? Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila kilichokadiriwa Allah huwa hajawahi kukosea.
Ninawatakia uchaguzi mwema. Naomba tuwe waangalifu, tuchague watu sahihi katika kuliendesha jambo hili. Bahati nzuri jambo hili amelisema kwa mapana marefu sana shehe wa wilaya. Litakapokuwa limekwenda kwa utaratibu ule ambao tunautarajia wote, basi baada ya miaka hiyo ya uongozi kutakuwa kweli kuna mabadiliko ambayo yataonyesha tofauti ya kipindi kilichopita, kipindi kilichopo na kipindi kijacho tunachokitarajia. Baada ya kuyasema haya, nawashukuruni sana, naomba tuendelee na uchaguzi katika hali ya utulivu. Asanteni.
Kipekee sisi tuna watendaji. Naomba kwa niaba ya halmashauri za kata, mwenyekiti wa kata ya Vijibweni, njoo dakika mbili, alafu Sharifu atakuwa msemaji wa mwisho. Dakika mbili nawe salimia tu neno kwa niaba ya halmashauri.
Assalamu Alaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Mimi sina mengi ya kusema ila namshukuru Allah kwanza kwa kutupatia shekhe wa wilaya ambaye ni mwelewa, asiyekuwa na tamaa ya madaraka, huwa anapenda kukasimu madaraka kwa watu wengine. Hilo naliongea kabla sijaingia BAKWATA. Katika miongoni mwa maswali niliouliza mimi ni mmoja wapo kwamba tunamsaidiaje shekhe pindi anapounda tume ama kamati mbalimbali za kuendeleza dini yetu mbele katika wilaya ya Kigamboni. Nimeshuhudia, nimeona kanishirikisha katika baadhi ya kamati kama za Qur'ani na kadhaa kadhaa. Hilo moja hapo. Alafu pili, niko proud sana kwa kuwa na shekhe wangu wa kata ya Vijibweni. Ni mwenzangu, ni rafiki yangu, naye ni yule yule kama shekhe wa wilaya. Hana tamaa ya madaraka, hana kujikweza. Kwa hiyo mimi nipo katikati ya watu wawili ambao ni madhubuti. Kwa hiyo nachoomba ni ushirikiano, ifikie mahala sisi wenye viti wa halmashauri za kata basi tumfuate shekhe, tuombe kukutana kwanza wenye viti wa halmashauri ya kata. Pili, tuwe na ushirikiano.
Tunapoliona baya basi tuitane kwa siri kwanza badala ya dhahiri. Tuelimishane sisi wenyewe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Maneno yangu ni matatu na inshallah atakuwa kwa dakika 1.5. Neno la kwanza ni aya tulosomewa na Ustadh Haji wa kule amalu. Tunachotakiwa na Mola ni kufanya. Tuwe wafanyaji, tuwe wafanyaji wote, kila mmoja kwa nafasi yake. Tukifanya Mola ataiona, atakiona tunachokifanya, atakibarikia. Mtume atakiombea Mungu, waumini watachangia. Na kama hatufanyi ndio yale, kisha tutakosa kura, takuwa mmeonewa mmenini, kumbe alikuwa huna haja kuomba kura. Wewe kuomba kura kwako ni kufanya. La kwanza. La pili, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alotuambia, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Unajua kwa nini mazungumzo yako yatakuwa mafupi? Kwa sababu unazungumza na watu wenye akili, wenye elimu. Qur'ani ingelikuwa inazungumza na wasokuwa na akili, ningelikuwa sahafu, sio msahafu, ningelikuwa. Lakini kwa kuwa imezungumza na wenye akili na elimu, umekuwa ni msahafu. Kwa hiyo Mtume anasema mwenye kusimama kutekeleza haja za ndugu zake ama wenza wake, kana Allahu fi hajatihi, Mungu atamtekelezea haja zake. La tatu namaliza. Kemna unaniambia dakika moja haijafika. Haya. La tatu ni maneno ya Sayyidina Ali. Anasema idha kunta fi shay'in fakun fihi, ukiwa katika jambo ndugu yangu wewe ndio uliochaguliwa, haijalishi una vyeo vingapi, vyeo unavijua mwenyewe, lakini kuwa kwenye lile jambo, usijigambe kwa vyeo. Ndugu zangu, simwambii mtu, nakwambia wewe unaosema, nakwambia wewe. Wewe unaona nakwambia wewe, acha, badilika, jitambue. Na nini la tatu, acha mazoea, basi yamekuhusu. Ukiona Sharifu kaniambia mimi, naam, nimekwambia wewe. Ninachotakiwa ni wewe ujitambue. Idha kunta fi shay'in fakun fihi, ukiwa katika jambo kuwa in deeply kwenye lile jambo, ndani yake, usiwe kwenye jambo alafu ukawa huonekani kwenye lile jambo. Tafadhalini, ulopewa mamlaka umechaguliwa, kwa hiyo yatekeleze mamlaka. Mwenyezi Mungu atajalia watu walochaguliwa wawe wamestahiki, na Mwenyezi Mungu awe ni msaada wao waweze kutekeleza, na Mwenyezi Mungu awape mambo mazuri, na baraza yetu Mwenyezi Mungu aipe nguvu tuweze kufika mbali. Lakini shekhe wetu, kipenzi chetu, mlezi wetu, habibi wetu, kila kitu chetu, Mwenyezi Mungu ampe mambo mazuri, amlinde, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amnusuru, Mwenyezi Mungu amkinge, Mwenyezi Mungu ampe mambo ya kheri yote anayoyataka, na amjalie asiwe tu mahbubun kwa watu, bali awe mahbubun inda Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum wabarakatuh. Haya, mwenyekiti, msimamizi. Haya, karibu.
Spika kabisa.
Assalamu alaikum. Ndugu viongozi, wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi ni kama ifuatavyo. Kwanza tunaanza kwa mwenyekiti wa halmashauri, alikuwa mmoja. Sawa. Na nafasi nyingine iliyogombewa ni wajumbe wa halmashauri ambao kazi yao ni kumsaidia mwenyekiti au shekhe. Na ya tatu ya mwisho ni baraza la mashehe. Kwa hiyo naanza kusoma matokeo ya baraza la mashehe. Shekhe Shaushaba Hussein amepata kura 3. Shekhe Abu Ramadhani Hassan amepata kura 43. Balizi K Abdalla amepata kura 44. Ali Yasin Ali amepata kura 44. Mohamed Saidi Maumbile amepata kura 45. Juma Hamisi Omar amepata kura 45. Haji Saidi Mwishehe Amepata kura 45 na Abdurahmani Mwinyi amepata kura 45. Kwa hiyo katika hapa walitakiwa watu 7. Matokeo kama nilivyoyasoma, naomba kuwasilisha hilo. Lakini nafasi nyingine ni wajumbe wa halmashauri. Labda nitoe ufafanuzi kwenye namba inayotakiwa 7. Mwisho ni Abu Ramadhani Hassan. Shaushaba Hussein amepata kura 3, kwa hiyo hakupata nafasi ya kuwakilisha. Lakini kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri kwamba kuna nafasi zake, sasa hili tunamwachia yeye na wakubwa wengine. Lakini nafasi nyingine ilikuwa uchaguzi wa wajumbe wa halmashauri. Waliojaza fomu ni 11. Kwa hiyo kura walipigiwa Hamedi Saidi Sefu amepata kura 45, Ali Atibu Ndete kura 45, Ali Sharifu Sharifu kura 45, Juma Musa Mwenye Mvua kura 45, Mohamed Rashid Kombo kura 45, Rashadi Burhani Maganga kura 45, Saidi Isa Dogoa kura 45, Shamte Mohamed Maya kura 45, Thabiti Isiaka Isa kura 45 na Mzoba Hamza Malinde kura 45. Hao ndio wajumbe wa halmashauri ya wilaya ambao idadi yake wanatakiwa wawe 10. Na mwisho, sio kwa umuhimu, kulikuwa na uchaguzi wa mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti ni alikuwa mmoja, na utaratibu au katiba inasema kwamba mseme ndio au hapana. Kura zilizosema ndio ni 42, hapana 3 na iliyoharibika 1. Akidi yetu kwa ujumla ilikuwa watu 46 ambao tulikuwa kwenye ukumbi. Naomba kuwasilisha.
Tunafunga kikao. Tumekamilisha. Takbir. Alhamdulillah. Tuseme alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ayapokee matokeo haya kwa mkono wake wa baraka na msaada. Hawa ndugu zetu mliopewa majukumu haya, Mwenyezi Mungu awawezeshe kutekeleza majukumu haya. Kabla ya kufanya dua na kufunga kikao hiki, niseme kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA sura ya 3 ibara ya 33 kifungu kidogo cha 2, shekhe wa wilaya ana mamlaka ya kuteua watu watatu kuingia katika halmashauri ya wilaya pamoja na watu 10 waliochaguliwa ili kuikamilisha halmashauri ya wilaya. Kwa mamlaka hayo, na nimefanya uteuzi kwanza wa nafasi 2 katika hizo nafasi 3, na naomba kwa heshima na taadhima mbele ya mkutano mkuu huu nitangaze kwamba nimemteua Bwana Mkerenge Horera Rashid asimame kuwa mjumbe wa halmashauri ya wilaya hii kupitia nafasi ya uteuzi wa shekhe wa wilaya Bwana Mkerenge Horera Rashid ambaye alikuwa mwenyekiti wetu wa uchaguzi.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini kwa mamlaka hayo hayo nimemteua tena Bwana Aliamini Abdul Nuru Mbeo aingie katika nafasi zile 3 za shekhe, nafasi ya pili, na nafasi moja nitafanya uteuzi baadaye. Baada ya kusema haya sasa, wajumbe wa halmashauri mjue sasa mtakuwa mpo 12 na wajumbe na mwenyekiti wenu wa 13 na katibu ndio wa wilaya ndio katibu wa halmashauri 14. Mjumbe mmoja nitateua mara pale nitakapopata fursa na mchakato na mambo mengi, ili usimalize zile nafasi zote, lazima uweke watu ambao watakuwa sabu ili mambo yaende vizuri inshallah. Baada ya kusema maneno haya na kushukuruni tena, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, Na nawaomba tutakutana kwenye kamati, kwenye mafunzo ya semina elekezi kwa ajili ya hizi kazi za kufanikisha haya majukumu yetu. Na nimeambiwa mara tu tukishamaliza kuswali au hivi sasa baada ya swala au sasa baada ya kuswali tu wajumbe wa mkutano mkuu tupande juu, ndio tutaenda kule kuagana. Ila natamka kwa mamlaka niliyokuwa nayo kwamba mkutano huu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Kigamboni, mkutano wa uchaguzi 2026 1448 Hijiria nimeufunga. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na washukuruni nyote.
Pia tumepata viongozi wapya, tunatumai mtaenda kufanya kazi na kumsaidia Mheshimiwa Mufti na baraza zima la wilaya kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya Kiislamu. Waandishi wa habari ambao tulikuwa nao hapa, tulikuwa naye ndugu yetu Singo Media, lakini tulikuwa naye ndugu yetu Bato, wakiwa wanawakilisha vizuri na kutusaidia taarifa hizi ifike sehemu mbalimbali. Hii ndio Kigamboni, uchaguzi wa amani wenye raha na furaha. Tumepata viongozi wapya leo katika ngazi ya wilaya kuanzia halmashauri pamoja na mashehe ambao watatawalia changamoto mbalimbali za wilaya ya Kigamboni. Wale wote ambao walikuwa wanataka kujua, leo tuko rasmi hapa na tunawashukuru kwa ushiriki wenu. Waandishi wa habari tunawashukuru sana inshallah.
Assalamu alaikum. Leo ni wakati mwingine tena na mbele yako ninaye Ahmed Kombo. Leo tuko kwenye sura tofauti, sio kama ambavyo tumezoea kwenye harakati. Leo tupo kwenye masuala ya dini. Ahmed Kombo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye alinisababisha leo kuwa hapa na yeye pia ananitizama kuweza kuwa hapa, ni nafasi kubwa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Tumekuja kwenye sura mpya kama ambavyo nimefungua awali. Nazungumza na wewe kama kiongozi wilaya ya Kigamboni leo kupitia BAKWATA Kigamboni wamefanya uchaguzi wa nafasi mbalimbali za uongozi kwenye BAKWATA wilaya ya Kigamboni. Na wewe moja kati ya watu ambao waligombea na ulipita kwa kishindo ndani ya BAKWATA kwa kura nyingi ni Ahmed Kombo.
Kwa kura nzito bila kupingwa.
Sasa hivi unaenda kuwa kiongozi ndani ya BAKWATA wilaya ya Kigamboni. Hii ipo vipi?
Kwanza mimi nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ukiona automatically mtu yuko kwenye taasisi ya kiimani ujue kwamba hilo ni chaguo la Mwenyezi Mungu, sio chaguo linaloweza kuchagulika tu kivyovyote. Huku ndugu yangu hakuna rushwa, huku hakuna chochote, huku ni Mwenyezi Mungu ndiye anayeamua. Ukimwona mtu yoyote yuko kwenye level yoyote kwenye taasisi ya kiimani, hilo ni chaguo la Mwenyezi Mungu mwenyewe, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sababu na anajua kwa nini Ahmed Kombo amepita kwa kura zote. Ushanifahamu? 100%. Ushanifahamu? Kwa sababu wapiga kura walikuwa wajumbe 45 na mimi nimepata kura 45 na wajumbe tulikuwa 10. Tunachoshukuru kwamba tumepita wajumbe wote bila ya kupingwa. Hii yote ni kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na baada ya kuona viongozi wa kiimani mchango wa Ahmed Kombo ni upi? Unajua iko hivi. Uwezi kusema kwamba mimi nafanya nini, ila nyuma ya pazia mimi binafsi ni mtu wa imani. Licha kwamba nafanya hizi harakati, mimi ni mtu wa imani. Huwa nawaambia watu siku zote, nayoyazungumza mnesi kama naweza nazungumza tu maneno ya kumzushia mtu. Mara nyingi nazungumza kitu ambacho nina ushahidi nacho. Ushanifahamu? Kwa kufikia hatua hii, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, na ahadi yangu kwa Waislamu nchi nzima na duniani kiujumla, kwa kile Allah atakachonijalia ndicho nitakachokifanya chenye kheri kwa ajili ya Uislamu, kwa sababu Allah amenichagua niweke walau kidogo tu alama kidogo katika dini ya Uislamu. Ushanifahamu? Kwa nitaipambania dini ya Kiislamu kwa vile nitakavyoweza, Allah atakavyoniwafikisha, kwa sababu kila kitu ni rehema za Mwenyezi Mungu. Nimechaguliwa pale, jeshi likaanza kunitoka, najiuliza nitaenda kufanya nini mimi jamani? Ushanifahamu? Ila tu nimshukuru Mwenyezi Mungu, ana hekima zake, yeye ndiye anayejua. Ukiona jambo limekujia, kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu, alafu omba mwongozo kwa Mwenyezi Mungu. Mimi ninachokifanya sasa hivi ni kuomba mwongozo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni namna gani nitakuwa, kwa sababu ni mjumbe wa baraza wilaya. Ushanifahamu? Ni nafasi moja kubwa sana. Kuna nafasi za kata, lakini mimi nimekuja moja kwa moja kwenye baraza.
La wilaya. Ushanifahamu? Kwa hiyo ni kitendo ambacho niseme kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana, lakini natumia fursa hiyo kumpongeza mufti wangu wa Tanzania, nampongeza shehe anayekaimu wa mkoa, lakini pia ninampongeza shehe wa wilaya kwa kuona kwamba Ahmed Kombo yeye na timu yake, kwa kuona Ahmed Kombo amechukua fomu na watu walionichagua. Ushanifahamu? Na timu yake, napozungumza timu yake ni wale watu baraza la kata, ushani watu wa baraza la kata zile, ushanifahamu? Kwa kuona Ahmed Kombo atakuwa na mchango mkubwa katika tasnia hii ya dini, na bahati nzuri wewe unajua mimi ni kitengo cha habari, kwa hiyo tunakuja kubadilisha wilaya Kigamboni, na inshallah kwa uwezo wa Mungu nataka nionyeshe BAKWATA taifa kwamba Ahmed Kombo kaingia. Tunataka tuone mabadiliko kitengo cha habari wilaya Kigamboni, nataka tuone mabadiliko lengo la mawasiliano, kwa sababu mimi sijateuliwa kitengo cha habari, isipokuwa na mchango wangu na taaluma yangu nitahakikisha kwa uwezo wa Mungu taasisi ya BAKWATA inapata heshima. Ushanifahamu? Hilo ndo nalo liahidi. Kama kuna jambo nimelikosea mniwie radhi, maana ni binadamu, sina ukamilifu.
Kipi ambacho kilikufanya Ahmed Kombo uone ya kwamba sasa nahitajika kwenda kugombea nafasi ya uongozi ndani ya BAKWATA wilaya? Kipi kiliona unatosha hapa?
Niseme kwanza mimi nina deni kwa Mwenyezi Mungu. Nina deni kubwa sana. Deni nililonalo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa sana. Kila Muislamu ana deni kwa Mwenyezi Mungu. Ushanifahamu? Mimi bahati nzuri nipo kwenye taasisi moja kubwa niko katika ngazi ya taifa, taasisi nayo ya kiimani, ushanifahamu? Kwa deni nilokuwa nalo mimi kwa Mwenyezi Mungu ni kuitumikia dini yake. Kwa nilivyokuja ili wazo, wezi amini, nimejaza fomu dakika ya mwisho. Kizungumza watu wa mwisho kujaza fomu ni mimi. Dakika ya mwisho. Ushanifahamu? Nikasema namwachia Mwenyezi Mungu. Nikaenda nikapiga raka zangu mbili. Allah, kama ili jambo lina kheri na mie nipe. Kama lina kheri na mimi naomba niweke nalo mbali. Ushanifahamu? Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila kilichokadiriwa Allah huwa hajawahi kukosea. Nimekadiriwa kwenye nafasi hii, kuna sababu zake mimi nazifahamu nyingine, sababu kubwa ambazo mimi nilizokuwa nazo, kwanza ni nina deni na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ananipa kheri zote. Ndugu yangu, naishi, nalala, naamka na afya njema. Wallahi nina deni ya Mwenyezi Mungu, nina deni na Mwenyezi Mungu la kuweza kuitumikia dini yake. Ushanifahamu? Kwa hiyo ni BAKWATA ni taasisi kubwa, ushanifahamu? Namshukuru Mufti amekuja na kauli yake kwamba badilika, si ndio hivyo? Tuache mazoea. Na vijana tumeingia kwenye hizi taasisi, watu wasiniangalie kama mwanaharakati tu peke yake. Kazi yangu harakati itaendelea ndugu yangu, lazima nitetee.
Una kofia mbili au tuseme kofia tatu ambayo
Na kofia mbili. Mimi nina kofia tatu. Mimi niko taasisi ya Al-Malidi. Mimi niko taasisi kongwe mama kwenye taifa hili inayobeba dhamana ya Waislamu wengi, BAKWATA. Ushanifahamu? Lakini mimi ni mwanaharakati huru, mtetezi wa taifa langu. Ushanifahamu? Nilichokifanya, mambo niliyoyatetea, Mwenyezi Mungu ananiambia sasa ingia kwenye dini. Huu wakati wako wa kuingia kwenye dini. Umenusuru damu za Watanzania wengi waliokuwa wanahamasishwa kuingia kwenye vurugu. Ushanifahamu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kanichagua, kaniambia njoo BAKWATA sasa, njoo utumie nguvu zako katika jambo hili.
Ahmed Kombo, wengi wakizungumzia harakati, wapo ambao wanadhani ya kwamba pengine wanachukulia harakati pengine ni jambo ambalo haliendani kabisa na misingi ya kidini. Wapo ambao wanaamini hivyo. Wanadhani kama harakati ni namna ya vitu kupanga panga, ukweli uonekane uongo, uongo uonekane ukweli. Kwa hiyo wana namna fulani kama kuona imekuwaje.
Wasiwe wepesi wa kuhukumu kwa sababu hawajui kilichokuwa nyuma. Hilo ndo neno langu, asanteni kwa kunisikiliza.
La mwisho.
Wasiwe wepesi wa kuhukumu, hawajui kilichopo nyuma. Hilo neno langu la mwisho. Asanteni kwa kushiriki.
Nikuulize swali moja la mwisho. Tunajua uongozi una mambo mawili. Umechaguliwa, lakini endapo kienda tofauti na ambavyo amekuchagua BAKWATA utatumbuliwa, yani utasimamishwa.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Unaenda vipi BAKWATA ili mradi kuhakikisha ya kwamba hutokuwa kiongozi ambaye unakwenda kuenguliwa, kwa sababu juzi kati tumeona baadhi ya viongozi wameenguliwa kwenye nafasi zao.
Utaratibu Kwa ufupi ninachosema, nitasimamia misingi na katiba ya BAKWATA inafahamika, nitaisoma, nitafuata taratibu, sitatoka katika nyenendo. Sijawahi kuwa na historia ya kutumbuliwa kuanzia sehemu nilizopata uongozi. Sijawahi kutumbuliwa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mzee wangu, moja kati ya shehe ambaye pia umepata nafasi ya kugombania na ukafanikiwa kushinda ni wewe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Mimi kwa jina naitwa Ali Sharifu bin Jumaa bin Sharifu. Ni kweli kwamba mimi nimegombea nafasi ya ujumbe wa kuingia kwenye mkutano wa wilaya, na nawashukuru sana wajumbe ambao wametuchagua, na nidhani walilolifanya kwetu ni jambo jema, na kusudio la mimi kushiriki katika uchaguzi huu Ni kutaka kuungana na Waislamu wenzangu katika wilaya ya Kigamboni kuona kwamba tunaendeshaje, tunaletaje maendeleo kwa ajili ya wilaya yetu, hususan kuhusiana na mambo ya kidini. Ni muda mwingi ambapo baadhi wenzetu walikuwepo kabla yetu, lakini na mimi nikawiwa kuona kwamba ni vyema nishiriki kwa ajili ya kuona kwamba iwapo nitapata nafasi hii basi nishirikiane na wenzangu kwa ajili ya kuleta maendeleo ya dini. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nafasi hii nimechaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri ya wilaya. Kwa hiyo nawashukuru waliotuchagua, lakini ninawaahidi wazi kwamba mimi nitashirikiana na viongozi wenzangu ili kuleta maendeleo ya pamoja, hususa kushiriki katika vikao vyote vya maamuzi na kuona kabisa kupeleka nguvu yangu ya ushauri ili kuona kwamba tunatengenezaje maendeleo hususa katika suala la elimu na hasa maendeleo, kuona kwamba ikiwezekana tuwe na shule za Kiislamu, tuwe na madrasa zilizo na maendeleo ya dhati ambayo yataweza kuleta kuona muonekano mzuri na kuleta dini, kuleta mwelekeo mzima wa kidini ambao kutokana na dhamira ya viongozi wetu, kwa sababu mufti ana dhamira njema katika jambo hili, na kwa vile ana dhamira njema, wasaidizi wake ni kuanzia kata hadi wilaya mpaka mkoa mpaka taifa. Kwa hiyo ushirikiano wetu sisi kuanzia huku katika ngazi tulionayo sisi, nadhani utaleta maendeleo, kwa sababu sisi ndio tunaweza tukachangia maendeleo kutokana na vikao tunavyokaa, tukaona kwamba maendeleo yanapatikana kutokana na dhamira anayohitaji mufti, ili tuache mazoea, tutekeleze wajibu wetu na maendeleo yaonekane. Sisi tuliokuja katika wakati huu, basi tuache alama kwa maendeleo ya Uislamu wetu.
Kwa maendeleo ya Uislamu wetu. Neno moja la mwisho la kuambia Waislamu baada ya kuingia kwenye uongozi wa wilaya.
Neno kubwa la mwisho ninaloambia Waislamu ni kwamba tushikamane, tuwe kitu kimoja, tushirikiane, matatizo yetu tuyamalize kwa kutokana na vikao. Vikao ndio vinaweza kutatua matatizo yetu kuliko kupigishana kelele. Hakuna sababu ya kutengana sisi kama Waislamu. Madhehebu tofauti tofauti tushirikiane kuona kwamba tunaletaje maendeleo kwa ajili ya dini yetu. Hakuna kitu chema kama umoja. Umoja ni jambo jema sana, na ushirikiano katika matarajio yote, mkiwa pamoja na ushirikiano basi yanafanikiwa bila bugdha, lakini mkikosa kushirikiana kila kitu hakiwezi kwenda sawa.
Kikosa kushirikiana kila kitu hakiwezi kwenda sawa. Mzee wangu, shukrani sana. Mwenyezi Mungu akujalie. Asante. Asante.